Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, bwana, leo tupo na Jimmy Manzaka, shabiki na mwanachama wa Young Africa, atakuja kuzungumza naye hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu yake ya Yanga. Kuna yapi huko ambayo anayazungumzia mpaka sasa hivi, ikiwa bado tabasamu za kusherehekea ubingwa wa msimu ya ligi hii 2023 2024. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tupo na PMBet ambao wanakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanaendelea kumiminika huko na njia yao ni moja tu, pmbet.co.tz. Promotion ya Super Sport imekaa kijanja zaidi kwa wale wakali wote wa kubashiri na kucheza michezo yote ile ya kubeti, lakini kubwa zaidi ni zawadi ambazo wanazisogeza, gari kale na Toyota IST, lakini pesa juu ya pesa. Cheza sasa na pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, leo tupo na Jimmy Manzaka kama nilivyoweza kukujuza, mkali wa rumba ama king of rumba, si ndivyo?
Kama kawaida.
Uko poa lakini?
Bomba kama Young Africans.
Naona umeshikilia kombe, alafu nakumbuka kuna kile kionjo chako cha kuhusiana na ubingwa bwana.
Mama yuyu yuyu Yanga yuyu Yanga lele lele Yanga yuyu, naipenda Yanga yangu timu ya wananchi, naipenda Yanga yangu watoto wa Jangwani, Yanga ya Ers, Yanga Rafat, Yanga yuyu yuyu Yanga lele Yanga lele lele Yanga lele, naipenda sana timu yangu, naipenda sana. Uko unasikia vitu kama hivi?
Bwana, hii ni ladha ambayo
Alafu tunakuja kuingia. Yanga Afrika, sisi ndo mabingwa mbarara pam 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 mbarara.
Sema Jimmy, kuna kile kiaina cha uchezaji chenu nimekiona hata mwenyewe unakichezaje chezaje.
Ba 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 da. Yaani ile nyimbo, unajua ile nyimbo sasa hivi nimetoa nyimbo ya hasira.
Ya hasira tena.
Yes, kwa sababu nikisema nyimbo ya hasira naona watu wengi wamecheza sana na nyimbo za Young Africans.
Ndio.
Sijui unaelewa. Sasa mfalme wa rumba akiamua kutoa anatoa. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki anayekamilika.
Tunakufahamu kabisa.
Ukisema msanii na mwanamuziki kuna tofauti. Sababu msanii ni watu wenye anapiga na CD nini, sasa mimi ni mwanamuziki kamili mwenye mimi najua gita inaendaje nini napigwaje nini. So nikitoa kitu lazima ikuwe kafokoma.
Kafokoma.
Kafokoma yani pale nakwambia njoo please ke ubingwa.
Yaani ndio nini hiyo?
Yani please ke ubingwa, unajua maana inaitwa nini? Yanga Champion. Cha mwananchi kufanya tu, yeye anakimbilia YouTube. Anaandika Jimmy Manzaka. Anaingia pale Jimmy Manzaka Yanga Champion. Akishaingia pale kitu cha kufanya nini? Ana like, ana comment, ana subscribe. Alafu anachukua hiyo link hiyo, anasukumia tena wananchi mkoani popote pale, hata babu yako iko wapi kule, wewe mpelekele sebene kitoke la Pepe Kalle hiyo. Unajua ile Yanga Afrika, Yanga moja ya kimataifa, ikitoka hiyo ni Jimmy Manzaka, hakuna mwingine.
Inakuja Jimmy. Sawa, na hii yote ni tabasamu na mazuri zaidi ambapo chama lenu limewahakikishia mnatamba mpaka sasa hivi. Tuambie, ligi ilianza ikiwa ya moto sana, mwisho wa siku mmetwaa ubingwa huu wa ligi kuu ya NBC. Furaha ni ipi? Kipi ambacho mmefurahishwa kwa msimu mzima huu wana Yanga?
Yo, kitu furaha yetu kwanza ya kwanza ni pongezi kwa viongozi, na pongezi kubwa sana ni kwa Engineer Hersi na udhamini wa GSM. Unajua nikikumbuka kwenye Yanga ilianzia na mpaka leo tunafika, naona kama tumepiga power kubwa sana. Na nile kauli yenye rais wetu alikuwa anaongea kila siku, nataka Yanga ikuwe kitu fulani, ikuwe tishio la Afrika, ikuwe timu fulani hivi la tishio ndani ya Afrika. Na kwenye malengo yetu tunaanza ndio tunafika pale. Unajua tulikuwa Yanga fulani hivi wenye hata kufika kwenye robo tu ya shirikisho ilikuwa balaa kwetu, ama kufika kwenye makundi ilikuwa balaa kwetu.
Muda mrefu kweli mlikaa.
Sijui unanielewa. Lakini tuliingia kwenye focus, na unajua watu hawajui secrets kubwa ya Yanga ni kuingia kwenye ile no, ile mambo yenye walifanya ya kutoka huku kuingia huko.
Shirikisho. Makundi.
Unajua Yanga ilikuwa inaenda na mfumo wa tunaweza kusema mwenyekiti.
Ndio, okay.
Walitoa ile mwenyekiti wakachukua sasa urais.
Ni uongozi hapo.
Uongozi yani uongozi kule kwa mwenyekiti tunaweza kusema kama GSM ama ERS walikuwa kwa wanaangalia pesa zikitoka kwenye jezi njoo wapate. Sasa mimi kama vile ni mpangaji mwenye nyumba ipo, lakini wakaangalia, kwa nini sasa sisi tulikuwa tunafanya vitu vyote na pesa zinakuwa zinatoka nyingi, tupatieni sasa hii nyumba sisi wenyewe tutajua. Uliona mwenyekiti ametoka.
Mwenyekiti kutoka, rais mwenyewe akakamata sasa, Engineer Hersi.
Ndio.
L'homme intelligent.
Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa kabisa.
L'homme intelligent très fort. Unajua ile maana l'homme intelligent très fort?
Ina maana gani?
Yaani nikisema l'homme intelligent très fort, mimi nasema mwanaume mwenye akili nguvu kubwa. Ndio Engineer Hersi. Akasema nini? Sali watoa kule. Kauli yake ya kwanza ilikuwa anasema mkikosa ubingwa
Anafanyaje?
mniulize mimi. Alianza kuja na nani?
Aliwaahidi.
Oho, alianza kuja na nani? Akakuja na Kisinda na Mukoko Tonombe.
Ndio. Ndio.
Yanga kazi ndio anabadilika. Sijui watu wanaelewa hiyo.
Ukana.
Baadaye ikakuja Saido Ntibazonkiza. Sijui wanaelewa. Pa pa pa. Tukakuja kuleta sasa mashini zingine hizi, wakina Juma Shabani, wakina nani, wakina Mayele, wakina nani. Yaani ile Yanga kwenda inabadilika tu. Yaani Yanga watu hawajaelewa. Sasa hivi Yanga kuna mfumo fulani hivi, itakuwa timu fulani ya biashara ndani ya Afrika.
Wajielewa nini?
Unaona kama vile yani biashara ndani ya Afrika. Kwa sababu nakwambia nini hivyo? Kwa sababu sasa hivi Yanga inakuwa tishio ndani ya Afrika. Na sisi angalia watu wenye tulitoa ndani ya Yanga, wachezaji wenye waliondoka. Na watu wakafikiria kama Yanga itakuwaje? Wanatoa mtu kama Mayele, wanamtoa mtu kama Juma Shabani, wanamtoa mtu kama Bangala MVP, wanamtoa mtu kama Moloko.
Wanasema inaenda kuyumba hii.
Watu wengine kumbi rais ni wa akili. Na ndio maana aliwaambiaga nini, msiangalie jinsi yangu kwa sababu inakatika.
Sawa.
Kuna wachambuzi michongo walio wachambuzi michongo watapata tabu sana Yanga ni moto sio saizi yao.
Alisema kiongozi mwenye umri
Akamwambia nini? Msiangalie jinsi yangu, angalia akili. Na ndio maana unaona kwenye kamati yake akachukua mtu kama Arafat, makamu wa rais, anamleta mtu kama Ali Kamwe, msemaji, mtoto akili nyingi, mtoto mdogo ila akili, mtoto mdogo ila akili, Ali Kamwe huyo.
makamu. Nyingi.
Ukija angalia kamati pale sasa hivi unakuja kuangalia kakangu Ibra. Ibra Samuel.
Samuel ya.
Unaona vitu, yani vitu vikali vikali, unakuja kuangalia watoto wenye wako kwenye media kina Alwatan, kina Priva Shayo, kina Wile. Unakuja kuangalia kakangu fulani anaitwa pale Hamza Alwatan, yani ule afula talati. Hamza Alwatan.
Alwatan Hamza.
Yani yeye akitoa haangalii. So Yanga inakuwa na vitu fulani hivi vyenye baraka ziko kila kona. Upendo, kila kitu, umoja, na ndio mafanikio ya Yanga.
Sawa Jimmy, nilikuuliza hizi sherehe za ubingwa, lakini tumeshuhudia msimu huu mmeweza kujihakikishia nafasi ya ubingwa mkiwa na kipolo cha michezo mitatu mkononi. Hii ni kubwa kiasi gani ukilingania na vile wapinzani wenu walivyokuwa wanaonesha changamoto kubwa sana hapo nyuma?
Yaani hiyo inaonyesha kama Yanga inakuwa na ukubwa. Ukubwa wa Yanga sio tena level ya Tanzania. Sijui unanielewa?
So level ya hapa tena.
No, sio level tena ya hapa.
Chama kimataifa.
Yaani tunaanza cheza tu kiapa basi kwa sababu tumezaliwa hapa. Lakini level ya Young Africans wala vigisi wa viongozi wanatarajia Young Africans sio tena level hapo. Angalia, mtu ameshakuwa bingwa tayari na kuna mechi tatu.
Level yapi? Kwa level yenu inanukia nukia yapi?
Yaani level kama wapenda unajua kama level ya Yanga sio tena sasa hivi kama ile ulikuwa unajua. Na ndio maana nasikia limba Yanga lele lele Yanga lele Yanga lulu lulu Yanga lele Yanga Yanga imevunja mwiko mutani kafumuliwa ndani na nje tabulele la. Yaani mutani kafumuliwa ndani na nje tabulele la.
Na mabango mkaweka.
Hiyo kukuwaka kitambo. Unajua kitambo walikuwa wanasema hata hii Simba Mayanga moja ikikuwa mbovu tukikutana raundi ya kwanza kifunga, raundi ya pili hakubaliki. Lakini hii tumevunja mwiko. Amefumuliwa ndani na nje. Ndio maana nakwambia Yanga sio tena level ya hapa. Yaani tumefanya vitu vya vijakuaka. Simba hajawahi kufungwa ndani na nje. Ama Yanga sasa tulikuwa si wabovu kwenye miaka 4 Simba alichukua kombe. Hatukuwahi kufunga mbele nyuma, ndani na nje, unaelewa?
Ndio, michezo mingine mitatu.
Lakini hii tumewafumua. Wakataa usipokataa, kama kuna timu nyingi ilikula magoli mengi nyingi sasa hivi Tanzania ni hao 7. Na ukitoa 7 ukitoa 2 na bakia tabulele la.
Mule mule.
Aha, mule mule 5 bila.
Sasa tunaona saa hizi zoezi la usajili limeshaanza. Tumemwona injinia namna gani ambavyo anahama maeneo. Alikuwa kule Kongo katika kufanya mambo mawili matatu, ingawa wakasema ameenda kuangalia baadhi ya nyota ambao ataongezea katika kikosi. Maoni yenu sasa katika dirisha hili kubwa la usajili, na injinia aliwapa nafasi ya kutoa maoni kuhusiana na watu ambao pengine mmewaona mnawataka.
Ya sisi cha kwanza hatunaga kwa Charman hatunaga naye. Yani kwa Charman hatunaga hata wasiwasi naye. Kwa hiyo na ukimwona Charman ametoka. Charman ametoka hivi.
Harris.
Yeah. Sasa wewe ujiulize, rais anajua ule rais wangu mimi nampenda kwa nini? Unajua engineer Anajua mpira sana. Na kama unaona Yanga sisi tunafanikiwa, wewe uite marais wetu wa timu hapa, wawekee mpira kama ile waambie wapige dada.
Marais wa vilabu vingine.
Ho waite tu hapa marais wote wa kila timu yetu unajua hapa Tanzania. Alafu naambia nyinyi si marais wa mpira, tunaweka mpira hapo sasa, tupigie dada tu cha cha cha. Injinia anawapiga wote. Sasa mtu mwenyewe yuko kama hivyo anajua quality ya wachezaji wako vipi. Quality ya wachezaji iko vipi. Na ndio mimi naweza kukwambia kama mimi sijali sasa hivi ya kusema kama tunaweza kuwa na papara gani ama tunaweza shindikana vipi ndani ya Young Africans, kwa sababu engineer anajua mpira.
Yanga. Ndio.
Ali Kamwe mwenyewe huyo msemaji tu anajua mpira. Ongo kweli. Ukiangalia nani kaka yangu Patrick Simeoni wanapiga wote mpira.
Wanasheria.
Mwanasheria huyo. Unasikia mwanasheria akiwa anapiga mpira.
Kwa Yanga boli kipaji.
Ukiangalia nani kakaangu nani huyo anaitwa nani Alex Ngai. Wote wanapiga mpira. Hakuna timu. Wewe angalia sisi tuwafanyaka sometime mpaka ukiangalia mzee wangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Si unaona mwenyewe anapiga mpira.
Mwigulu.
Aha, si unaona mwenyewe anapiga. Ukiangalia Mheshimiwa Anthony Mavunde anapiga. Sijui unaelewa. Ukiangalia Mheshimiwa Sefu Gulamali, wote wanapiga mpira na wale ndio wajumbe. Tunaweza kusema wajumbe wa mpira. Sasa wewe unajiuliza wa Young Africans, yani mashabiki wa Yanga wale wakubwa wenye wanakuwa karibu na Hersi ya kumpatia ushauri, kwa sababu Yanga hatukurupuke tu kwa kuchagua chagua. Tunaangalia kwanza profile yako, uko nani? Uko vipi? Unataka kufanya nini?
Mnachunguza sana.
Tunachunguza. Na ukishaona Hersi anapanda pipa. Waka!
Kwisha habari.
Kwisha habari. Na kule ulimwona iko na nani?
Umeona kule Gengea TP Mazembe wanasema Philip Kizumbe.
Ulimwona iko na nani? Ulimwona iko na nani kwanza?
Na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi.
Moise Katumbi Chapwe. Moise Katumbi?
Kwa kuna jambo hapa pengine linaweza likaa.
Ule nani Charman, macharman wawili wamekutana hapo. Hapo charman wawili wamekutana, huku Engineer Hersi na kule Chapwe Moise Katumbi. Sasa pale kunatoka nini pale? Kizumbe, watu hawajua Kizumbe. Mimi ni wale kukutana na Kizumbe.
Uliwahi kukutana naye? Si wa nyumbani wewe?
Mimi wale wote ni wajamaa wangu, wale wote ni kaka zangu, tunajuana sana. Hata sasa walikuja hapo hotelini, unajua TP Mazembe wakati cheza na Yanga, mimi niliwakana sana. Kwa sababu niliwakana kabisa kwa sababu mimi Yanga ni timu yangu.
Uliokana TP Mazembe.
Sio kwa sababu TP Mazembe ilitoka Kongo, ndio anaweza kuja hapa mimi ni wasupport, hapana. Wangecheza na timu yoyote ile kama Simba ningewasupport, Azam ningewasupport. Lakini wacheza na Yanga, Hapo niliwakana nikamwambia wewe undugu kwanza upite.
Mapenzi mbele.
Yaani pite pite. Lakini round ya pili wakati walivyokuja kucheza hapa hivi na mechi yao ya kimataifa hiyo. Swali yake ilikuwa bure. So nilienda kuwapokea kama ndugu zangu wa Kongo, tulifika mpaka airport, nikutana na Kizumbe na nikampiga piga maswali na baadhi ya watu waliokuwa kuona, niliwahi kupost picha niko na niliwahi kupiga post video namuuliza Kizumbe. Kizumbe kwa Kilingala. Oya, yo tulingio na Yanga, Yanga ezoluka, akacheka. Akacheka sana.
Hapo ndo ulimaanisha nini kwanza?
Yaani pale nikamuuliza Kizumbi, wewe Yanga tunakupenda sana, akacheka. Ile video iko, watu wengi wakaniuliza, Manzaka.
Furahi.
Nikamwambia, nikarudia tena kwa Kiswahili nikamwambia mnaona Kizumbi sisi namuuliza. Bwana Yanga tunakupenda. So ule ni mai ya Yanga, mai ya sika. Mai ya sika unajua maana yake?
Maana yake nini?
Maji mapya.
Maji mapya ya Afrika.
Yaani ule kwa Engineer Hersi, siwezi nikaconfirm kama Alisa kuja, lakini pale kwa kumuona Engineer Hersi na Moise Katumbi macharmani wawili, watu wawili wenye akili zao. Yaani kuna kitu pale. Sijui unaelewa? Kuna kitu pana. Kizumbi ni mchezaji mkali sana kwa sababu hakuna winga ndani ya Tanzania.
Winga.
Hakuna winga ndani ya Tanzania mwaweza kumfikia huyo.
Hakuna winga?
No. No. Hakuna winga mwaweza kumfikia Kizumbi. Niambie nani? Nani?
Nyinyi hamuna.
Nani kwa sisi Yanga? Kwa sisi Yanga tunaweza kuwa naye, lakini timu nyingine haina.
Mnaambia kuna winga ndani ya Tanzania, ina maana
Yaani ndani ya Yanga anaweza kuwepo, lakini ndani ya timu yoyote ile hakuna wa kumfikia Kizumbi. Kwa sababu ukiniambia huko unamweka 10 max 7, Kizumbi unamweka 11 kule. Unaonaje pale? Moto ikoje? Kwa sababu Max, mtu kama Max hajulikanage kwanza ndani ya uwanja anacheza namba ngapi. Unaweza kumfikiria sometimes anakuwa hata beki Mwamnyeto. Mara huyo hatafika kwenye kwa striker. Mara huyo yuko katikati. Sasa Max yeye ni kiraka wa kila kona. Sasa ule Kizumbi ni watu wenye unajua watu hawajamuelewa Gaimondi. Gaimondi ni kocha mwenye kuna, yani kocha wa mfumo. Yaani mfumo zake ziko nyingi sana. Sasa tuangalie winga, tuangalie nini? Unaweza una huyo huyo Kizumbi anakuja na hata cheza winga, anamchezesha namba 9. Ama anamcheza hata huku nyuma huku namba 8.
master huyo.
Master. Yaani unaelewa?
Wao au kushangaa siku moja unamwona Gift anacheza namba 6.
Gift Fred.
Si ulishangaa siku moja? Au shangaa unaona sometime Mwamnyeto yuko ndani, Baka yuko ndani, Jobu yuko ndani, sijui unanielewa? Wangapi wa watatu? Alafu na Yao Yao yuko ndani. Sasa unajiuliza huyu anacheza wapi, anacheza wapi? Yaani ule coach respect guy moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa Kizumbi hapa mmepitisha moja kwa moja.
Kwa Kizumbi mimi nikisema mtu kutoka Kongo, kwa wachezaji wote wa kutoka Kongo. Yaani kwenye RC akiwekea jicho Kongo. Kwa sababu Kongo inajaa.
Kwa kuna shida.
Kongo inajaa. Na akileta mtu mwingine hata watu wawili watatu hivi itapendeza sana.
Sawa, lakini tunasikia baadhi ya nyota, maana katika kipindi ambacho watu wengi wamekuwa na maswali mengi kwa engineer ni kipindi hiki, wanasema bado kikosi kizuri kina ubora, lakini wanajiuliza wapi patapungua, wapi patafanyiwa marekebisho. Nasikia kuna baadhi ya nyota wengine watapisha kidogo msimu ujao kwa ajili ya kusogeza sajili mpya. Kennedy Musonda anahusishwa, Skudu Makudubela. Pengine labda kwa mtazamo wako sasa hivi unaangazia lipi kati ya haya?
Mimi naweza kusema yoyote ule ndani ya Yanga sasa hivi, Yanga ni kama Yanga ni timu ya biashara. Najua mimi nakwambia kama Yanga itakuja kuwa soko fulani la ndani ya Afrika yenye timu nyingi, sio ligi ya Tanzania, timu nyingi. Na mpaka kama waangalie vizuri hata ma Arsenal, Barcelona, Real zitakuwa zinaangalizia sasa wachezaji Yanga. Sijui unanielewa?
Yaani Real Madrid wana No, nimefurahi kutokana na tayari kumbe kuna channel pia.
Kinamna gani? Unaona unacheka mwenyewe. Hey, CRC huyo chairman, yani sasa hivi kwanza ni kiongozi.
Mwenyekiti wa
Mwenyekiti wa nini? Unaona siko na hapana, na mtamwona kesho yule anakuwa rais kama ule wa South Africa anaitwa nani? Ule wa Mamelodi. Eh?
yule Mose
Motsepe. Unaweza sikia sasa RC papo wanamwangusha Motsepe, engineer RC yuko pale. Si msomi na anaelewa mpira, sijui unanielewa. Sasa sisi kwa Yanga sasa hivi ukitoa mtu si hata ukitoa huyu mwenye atakuja ni balaa. Alitoka Juma Shabani alikuja Yao Yao. Sijui unanielewa. Alitoka nani? Alitoka Faisali. Sehemu yake anacheza na Pacome Zouzoua na kuna mtu mwenye analia. Sijui unanielewa. Alitoka nani sijui nani mwingine. Yaani Mayele amekuja Gwede sasa hivi Gwede yuko vizuri.
Mayele. Gwede amefiti.
Oh. Anaitwa nani Gwe?
Gwede amefiti.
Oh. Wow, hivi hizo goli Gwede yuko nafunga unazionaje kwanza?
Nyinyi mnaziona?
Ule Gwede sasa tu niliona anapiga ile sarakasi ya kwaba. Nikasema Gwede mwili umeshuka. Yaani imepungua. Sasa mchezee mtaona moto wake.
Kwa hiyo pale
Ya sasa alipiga tu ile sarakasi kwa. Nikasema Gwede mwili umepungua. Sasa msubirieni mtaona moto wake.
ndio maana watu wanahusisha kwamba Musonda apishe Gwede abaki, ni kweli?
Kwa kusema unajua Msonda mpaka leo Msonda ukimwona hata anaenda TP Mazembe usimshangae kwa sababu Msonda alikuwa tegemeo sana. Alikuwa nani sana wa TP Mazembe. Ila sisi ndio tulipigisha Msonda gia.
Kumleta kwetu.
Kwa sababu naye aliangalia timu ya wananchi, timu na Msonda anaipenda Yanga, na kwa kwenda kama Msonda anaweza katoka sio vibaya kwa sababu nyota yake pia inaweza kuwa ilikuwepo kule. Unajua Mayele hapa alikuja akafunga, yani kulikuwa nyota fulani hivi yenye ilisumbua sana. Yani ilikuwa kama Mayele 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 Mayele. Sasa kina Msonda kina Clemence Mzize walikuwa kama wanapotea kidogo, lakini unaweza kukutana sasa ile nyota yake ya yeye mwenyewe kama nani Mzize huyu, nani Msonda akienda kule TP Mazembe tunabadilishana kama na nani.
Msonda na Kizumbi.
Sijaiweka fix, lakini ikitokea hivi mimi naomba, mimi sisemi inasemekana, mimi napendaga nione kitu kenye kiko kwenye app la Yanga ama najionea mimi mwenyewe.
Ila ndio inavyosemeka. Unazo taarifa.
Mimi ni Toma, kusadiki kwa Toma, kujionea. Lakini naomba rais wangu Ers, mon president, kama Kizumbi atatukujia baba, hapo tunapitisha mara moja, unaenda peponi baba. Kwa sababu ule winga ule. Kuna watu hapa watakula machachari hapa, kuna watu watalamba nyasi baba.
Jirani zenu naye wamepenyeza ofa yao Simba kwa Kizumbi.
Nani wapi? Kwa nani?
Na wao wanaonesha shauku kweli ya kumtaka.
What is sisi hiyo ile baba ile mama papara papara yao ile ya kusajilia kwenye midomo tutaka zizoea kwa walianza leo. Si hata Juma Shabani ilikuwa vile vile tu. Au kwa Aziz Ki ilikuwa vile vile tu. Na Manzoki si walimleta hapa vile vile tu na mpaka akatutusi. Ule Adebayo ule mpaka tulisikia kwenye wanaenda kwenye mechi kule. Ilikuwa mechi gani huko kwenye ya kimataifa? Ikatokea kiongozi wao wa Simba huyo akaongea, sisi na Adebayo kwenye usajili kubwa tunamaliza. Wako wapi? Wako wapi wenye maneno maneno?
Kelele.
Wako wapi wenye midomo midomo?
Sijui unaelewa? Sasa wale tusaka wazoea kiivo. Sisi wale hizo ni papara zao, sio papara tunaka. Hata wanaweza kaona toa pake, mna pake. Yanga sasa hivi tunatoa pake. Waliongea kwa Aziz Ki, kwa Aziz Ki waliongea wao wanapasua kibubu, lakini wanaona maana.
Pesa
Wewe unajua Aziz Ki sasa hivi ameshaingiza pesa ngapi?
nyingi eh?
Aziz Ki kwa kuingiza pesa tu ndani ya Young Africans zimeingiaje? Goli lake la kwanza lile tulienda shirikisho lile likapasua nani lika tulifanya nini? Tunaweza sema tulipasua meza ama vipi? Tuliangusha meza. Si ndio ile mechi kule? Pesa zilirudia na zile za kumsajili Aziz Ki. Nafikiri zilirudia kwenye shirikisho tu pale. Achana na hiyo. Tukirudia alikuwa anapasua nani hao? Wanajiita ni sijui mama wale wakina mama
Mamelodi bana.
wale mimi siwataka tena mama Melody, wanaitwa Mama G. Wale wanaitwa Mama G wale.
Jimmy, kuna vita ya nafasi ya pili kati ya Simba na Azam FC ambapo mpaka sasa hivi nyinyi mmeshajihakikishia kutoa ubingwa, lakini wao wanaipambania hii nafasi. Kwa unavyotazama hapo, mtazamo wako, nani unampa asilimia kubwa ya kushinda hii vita?
No, mimi ndeza nikasema ningetaka hata Simba atoke wa 6 hata wa 7.
Hata bila sipate.
Naenda nikasema hata atoke wa 10, ingekuwa ni ligi tu ya hapa kwetu Tanzania.
Au washuke na.
Lakini kutokana na gisi tunaangalia pia kule mbeleni, ni bora Simba wako wa pili tu. Kwa sababu tunajua mashabiki wa Simba ni watu wa kususa mapema. Young Africans yenyewe ikiingia kule klabu bingwa atasusa mpaka mechi ya klabu bingwa hawatakuwa wanaangalia. Kwenye yo sijui vibanda umiza kwenye ma TV hautawaona kwa sababu si hawa wapo. Sasa sisi tunapenda wao wa kuwepo ili twende sisi wote wawili. Sio kama hii Al Ahly na Mamelodi hapa. Sio imeamsha sana. Sasa wewe Yanga aende, Simba asiende. Jinsi wanavyosusa uwanjani kwenda na jinsi watasusa TV. Yaani hata Yanga alikuwa anaangalia, yani watajifanya mashabiki wa timu zote zitakuwa zinacheza na Yanga kule. Sasa sisi hatutaki, tunataka sisi wote twende, wao wako wa pili tu. Kwa sababu hata Azam naye akienda kule hakuna chochote anafanyaga. Sijui unaelewa? Azam hata akienda kule hakuna chochote anafanyaga.
Kwa dua zako uende na mtani wako.
Mimi nataka niende na Simba.
Unataka ukachukua.
Alafu na mimi nataka round hii watupange basi.
Mkutane.
Ayo yo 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 yo.
Ah, bwana Jimmy.
Alafu tukutane sasa tusichezee hapa.
Utamuweza maana anasema najinoa kweli kweli safari hii.
Nani?
Simba huyo. Wanasema wanajinoa sasa hivi.
Utajinoa pale, ukijinoa pale utatoa. Ngoja nikwambie sasa kama mjue secrets. Unaona Simba sasa hivi itakuwa hii Simba yenye inayokuja hii
Ndio. Ya msimu ujao.
ya msimu ujayo inaweza kuwa mbaya zaidi kuzidi hii.
We Jimmy wewe.
Nakwambisha ukweli kwa sababu gani niambie? Unajua bado pale inatokea marekebisho mengi. Lazima watoe kama wachezaji. Sasa ukishatoa wachezaji kama 10, jinsi walikuwa wanavyosema toa wachezaji 10, sijui 8, timu nzima hiyo. Ukishaleta tena wale wanakuja ku recover pale. Unajua kwenye time gani watakamata nafasi.
Kwa na muda wa kujingojezea.
Alafu wenzako Yanga waangalie tena hiyo time. Wenzako Yanga waangalie tena hiyo time. Na unaweza sikia hata Yanga wale tu sasa sajili wako wanafanya mazoezi. Nyewe mnafikiri wako manyumbani kwao, kumbi tayari walitaka kuwa wapi? Kigamboni kule wanafanya mazoezi. Sasa wewe unakuja huko unajipanga, sisi tayari tuko na moto wetu. Kombe lingine la tatu. Wewe unakuja oh, kombe lingine la zinafika mpaka 10 tunakuachia sasa 2 uchukue na wewe.
Makombe 10 misimu mingapi?
Aha.
Sawa, tumalize na hili. Mnasema kwamba mmebakisha kombe moja la TFF ama tuseme CRDB Bank Federation Cup. Tunaona sasa hivi mpo katika hatua ya nusu fainali kuitafuta hatua ya fainali. Tuambieni uhakika wa ile kombe pia kuleka kabatini mnauona?
Ya kwa Yanga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ya nafikiri itakuwa mechi ngumu, mechi ya EF, lakini si malengo yetu ni kusaka. Yaani ukishasikia kombe lile pale Yanga ni kama wembe. Hii mimi naongea hapa Hamza Lwatani anifahamu. Na Kisuda mwanangu na USA, Kisuda. Omari Kisuda kule na USA anaelewa ni mwana Yanga kindaki. Juma Kipepe ndani ya Sinza wanaelewa. Yaani Yanga.
Wazee wa makombe mkiona mnaruhusa huko.
Yanga ikishaona kombe zile pale. Baba. Sisi ni wembe. Yaani wewe FA. Alafu mimi nataka mechi ya leo. Mechi ya leo. Azam Nesi anacheza. Nataka Azam afunge. Alafu afunge sasa. Nikutane naye kwenye final. Alafu nimuulize we, round ya pili nifungaje? Utatoa utoe? Utatoa utoe?
Kumbe una kisasi.
Oh, utatoa utoe? Njoo niko na nani nimuulize huko Azam. Utatoa utoe? Ulianzaje kwanza kunifunga? Ulianzaje kunifunga? Akiponyoka sana tampatia goli kama ngapi? Kwa sababu Ndamsamea.
Kawaida.
Faisali alifunga hiyo goli akatomba msamaha, ndio inaweza kuwa msamaha. Lakini Pacome Zouzoua ana hasira nao walimuumiza wale. Sijui unaelewa? Yao yao. Sasa ile hasira hapa hivi ligi imeisha. Tukikutana nao kila mtu anajituma kama nini, watamjua Pacome Zouzoua ni nani, watamjua Yao Yao, watamjua Max Nzengeli, watamjua nani Lomalisa Gwede, na Gwede hajawafumua wale.
Gwede.
Sasa tunatamani sisi leo Coutinho anafumuliwa, alafu Coutinho akifumuliwa tukutane na huyo mai wetu, yani yeye
Na mai wawili. Sema mai wenu, Azam na mai wenu.
Ya. Alafu tutamuuliza wewe mtoto, tulikutuma mission ukashindwa ile mission ukajirudilia ukatufanya kama wewe unatupiga kofi kidogo.
Mission gani?
Si mission Sasa alikuwa anaenda anamfunga funga muda wote.
ya kumfunga Simba.
Au tukamwambia wewe unakuwa mkosefu wa adabu unamshikashika titi mai wetu vipi? Sasa akirudi sasa alitukosea adabu, masikio ilizidi kichwa. Ndio tutamfumua huku mpaka ataelewa, mpaka atajiuliza mimi mwenyewe nilifanya kwa sababu mechi wanacheza cheza pale mwishoni mwishoni. Wewe angalia mechi walicheza na sisi. Yaani mpaka unamfuata Pacome kwaba. Unamvunja, lakini mnacheza na Simba mnakuwa easy tu, sio kama Akamiko, sio kama Kipre Junior. Sasa sisi hatutaki kujua wao wakuja wanajipanga fresh na tunataka wao wafunge, tunawataka wao. Coutinho tukimfunga kwenye final watasema watu tunamuonea, taka yule yule.
Sawa, tupe ladha kwanza ya mwisho bwana Jimmy, tumalize vizuri. Tuchangamshe mwili.
Yaani unajua nini tu? Mimi ndio nikasema hivi, hii nyimbo tu watu waifuatilie. Sisi ni Yanga, sisi mabingwa, tunasonga mbele, tunasonga mbele na turudi nyuma. Sisi ni Yanga, watoto wa Jangwani, wabiga Afrika, Kwa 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 ewo. Mama yo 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 yo, mama yo yo. Yanga le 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 le, Yanga lolo. Naipenda Yanga yangu timu ya wananchi. Naipenda Yanga yangu inanipa burudani. Naipenda Yanga. Yanga ya Ers. Naipenda Yanga. Yanga wananchi. Yanga le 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 le, Yanga le le. Yanga wolololo, Yanga le le. Naipenda sana timu yangu. Naipenda sana timu ya wananchi. Tabulele la.
Sawa, tunamaliza hivyo na Jimmy Manzaka, mkali wa rumba. Tulikuwa naye hapa tunazungumza. Kubwa zaidi ni kuhusiana na chama lake la Yanga. Amefurahi, ameandaa ngoma kali kwa ajili ya ubingwa. Na ametupa njia ya kupata hiyo ngoma moja kwa moja kupitia page yake ya YouTube. Lakini nikukumbusha kwamba sisi tunapatikana pia na application ya PMTV, lakini kwa uzuri zaidi website yetu ya www.pmtv. Kwa mazuri zaidi utayapata huko. Hii ni PMTV ndani ya YouTube channel yetu. Usiache kusubscribe na kutufuatilia. Mimi naitwa Kaina, picha safi na kusogezea Director Visan, mwamba kabisa wa Mingalisho. Shukrani sana.